Kuna vitu viwili lazima tutofautishe, kwamba kuna rangi zinazotumika na masuala ya ushoga, lakini pia rangi ni sehemu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, rangi ya upinde lipo tangu zamani kabla hata wamagei kuanza mambo yao. Tunapokemea ili swala la ushoga, tujue kabisa kuna baadhi ya vitu vinavyotumika wao wanavitumia, lakini kwetu sisi ni halali, vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Kuvaa nguo ya rangi ya kijani, kuvaa nguo sio ya rangi gani, hizo kwetu sisi ni vitu vya kawaida. Katika Uislamu hatujaharamishwa. Mwenyezi Mungu anamkemea Mtume, anaambia lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika, kwa nini unaharamisha kile cha Mungu alichokihalalisha kutafuta radhi za wake zako? Kama Waislamu wataingia kichwa kichwa, wanapinga, wakiona hii inafanana na mambo ya ushoga acheni, hii inafanana na mambo ya ushoga acheni, ni kwamba wajamaa watatumia kila kitu ambacho kinatuhusu Waislamu, watakifanya kama sehemu ya alama zao. Wakikifanya kama sehemu ya alama zao ndio baadaye sasa lengo lao ni kuja kuonyesha kwamba Uislamu unahusiana na masuala ya ushoga, kwa sababu alama zao zote ambazo watakuwa wanazitumia zitakuwa ni alama zinazofahamika katika vitabu, ni alama zilizozungumziwa, ni alama ambazo katika Uislamu sisi tunazikubali. Kwa hiyo Uislamu nakupeni tahadhari, tusiingie kichwa kichwa kwenye hili swala. Inapofika wakati likaletwa jambo, chunguza, je, hapa kitu cha haramu ni kipi? Ni kitu fulani, lakini wale wajinga wanatumia kitu hiki kama sehemu ya alama zao, lakini kitu hiki wala sio kitu kibaya. Zitakuja kushoneshwa kanzu ambazo zina rangi hizo, zitakuja kushoneshwa kofia ambazo zina rangi hizo, tutakuja kuvaa nguo zenye rangi hizo. Tutazikataa nguo ngapi kuzivaa? Wao jamaa wanataka kutuingiza Uislamu kichwa kichwa, tuingie tukemekemee kila kitu tu bila kukifikiria. Haya, kuna clip imetoka, kuna msahafu umetengenezwa na rangi hiyo. Haya, alosambaza hiyo clip anasema Uislamu tusimpe mtu zawadi wala tusinunue wala tusikane. Sasa utapeleka wapi hiyo Qur'an? Utakwenda kuichoma moto Qur'ani kwa sababu kava lake lina rangi fulani ambazo zinatumiwa na wale wajinga. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo jambo la kheri. Haya, mbona Yanga wanavaa kijani na CCM pia na rangi ya kijani? Kwa Yanga ni timu ya CCM au? Muona bwana. Hii vipi? Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa hiyo tuwe makini sana na haya mambo.